Karibu Tuzo Online.
Kusema kweli sio kwamba mimi nimekuja nimeona mpira, nimeuangalia umechezwa kipindi cha kwanza, Simba wamecheza neti, Yanga wamecheza mpira vizuri, wamecheza mpira, wamejaribu kupata goli, wamewaforce watoto, wamekubali, wameweka kamba pale, ndo pa kuonyesha kwamba kuna kitu unakitafuta. Lakini kipindi cha pili Yanga amekuja kwa mfumo tofauti. Watoto wamejaribu kuwasoma Yanga kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili wameonyesha kwamba sisi ndo Geita. Wameonyesha mpira uliotulia, mpira safi. Yanga kipindi cha pili huwa anakata wese. Yaani Yanga kipindi cha pili anakata wese, sikufichi yani. Tuongee kimpira, wajaribu kuangalia kwenye pumzi. Kipindi cha pili unaona tu kabisa Yanga kuna sehemu wamezidiwa kabisa. Wese limekata, hata ukabaji umekuwa mzito. Japo kuna maamuzi mengine ambayo yale ni maamuzi ya waamuzi. Inaweza ikapigwa huku mtu ananyosha kibendera. Sitaki kusema kwamba ni offside au kakosea au nini. Yale yashakuwa maamuzi ya ndani. Siwezi kujua, watajua wachambuzi kwamba wanajua kwamba walikosea wapi waamuzi. Lakini waamuzi wawe fair kwenye michezo. Wasiangalie kwamba eti sijui kuna kitu namna gani. Wachezeshe mpira ulio halali na wafanye kazi ambayo wametumwa na bodi ya ligi na TFF ili kutoleta sintofahamu katika mpira wetu wa Tanzania. Mfano mzuri, tumeangalia mpira wa jana Dodoma. Mpira umetawaliwa na vipepsi na judo kibao. Ule sio mpira. Zile ni judo, ngumi za sasa tuwafikiria tuwaitie kina Mwakinyo, Dula Mbabe au kitu gani? Sababu mpira kama mpira, unaweza kusema Simba wamezidiwa, oh sijui ni amna. Simba wana mpira wao na wale Dodoma wana mpira wao. Sasa kitendo cha kutumia nguvu kama zile inakuwa haipendezi. Sidhani kwamba kutumia nguvu ndio kupata ushindi. Ushanielewa? Unaweza ukatumia nguvu zenye akili, tumia nguvu zenye tija, tumia nguvu zenye maarifa ambazo zitakuletea manufaa. Usitumie nguvu kwa ajili ya kuleta athari katika kumuumiza mtu au kumvunja mtu. Yule ni mchezaji kama mchezaji mwingine. Ukimvunja sasa hivi utapata faida gani? Wewe mwenyewe ikitokea ukivunjwa na mwenzako utapata faida gani? Na utakuwa katika hali gani? Kwa hiyo mpira ni ajira, mpira ni maisha ya mtu. Unavyofanya vile, usifanye eti kwa sababu labda mtu kwa kutuma ufanye vile. It's not fair. Mpira ni mchezo wa wazi na mpira unatakiwa uchezwe katika hali ambayo ya kuonyesha kwamba huu ni mpira, tunacheza mpira. Hatuchezi mpira kwa ajili ya kuonyesha ndondi. Mpira wa jana mimi sikuupenda Dodoma na Simba.